Hi guys.
Hi.
Mko aje?
Tuko fiti manze.
Wagwan wadau. Kama kawaida, ukituona in the building, unajua tuko na gist. Na leo pia yet another episode from us. Lakini kabla tujaenda mbali, tunadai kuwashukuru sana Pale YouTube tunaona maneno yetu bado inaendelea kukua nzuri.
Thanks so much, man.
Subs zinaongezeka, views zinaongezeka, likes zinaongezeka.
Kabisa.
Ama aje wadau?
Haya, ziko tu sawa.
Napenda kazi naona mkifanya pale. Alafu pia usisahau kama una watch hii video saa hii manzee na hauja subscribe hapo manzee, finya hiyo button, pia ulike and then share na marafiki zako pia watujue.
Na pia comment.
Ya, pia piga comment yako hapo.
Bana.
To grow pamoja. Tupige hii kazi. Tulisema kila siku tuko hapa juu yenu. Nyinyi mkitupandisha pia sisi side nyingine tunawaletea mambo kali kali. Ama aje wadau?
Manze, manze. Guys, it's your guy Bena, na kama kawa kama dawa, muendelee kutufuatilia in our platforms manze.
Martin hapa, wengi hapa mjini wananiita Mato. Tuendelee kuchapa kazi.
Manze.
Alafu niliona kwa comments mkisema mnataka guests, so nimewaleta, nataka wajiintroduce.
I'm Flo na niko happy kukuwa hapa.
Naitwa Winnie, niko hapa Plug7 Podcast na niko ready ku gist.
Yeah.
Man.
I like that.
I'm B na naweza ambia keep on subscribing.
Thank you.
Plug7 on the line. Hey, tune in. Take your time. Turn it up. Feel that fire. Every story, every vibe. Step in. Something on up.
Since ile time nimekuwa campus, nimenotice that nini lifestyle ya watu siku hizi imekuwa different. Unapata kuna watu wenye wako high class, wengine wako low, na wengine wako low class. Like unapata kuna watu wenye wanaishi vizuri, wewe. Unakaa huyu mtu amelishwa vizuri.
Yeah, bana.
Alafu sasa kuna wale wenye unaona leo wanasuffer walai. Hadi kuna reel fulani hadi nilikuwa naona ni watu wakisema ati kama wazazi wanaweza pata chance, naweza taka wakuje parents meeting tukiwa campus. Uone venye wote tunakuanga tumesuffer. Ni wazazi mkiweza ona na tunakuwa kubaya.
Mimi hata nakaanga hivi nashindwa. Hao wazazi walipitia campus kweli? Juu like sidhaningi.
Ala.
Juu mzazi una cheki manzee niko na ngori hapa, bu, si unisukumie hadi za sapa. Usikii huyu mzazi anakugrey. Anakugrey like anajifanya hajaona. Mimi niko sure ameisomea pale kwa notification, lakini anajifanya hajaona. Like nashindwa hawa wazazi walipitia hapa kweli?
Mimi
Alafu akiona na kutumia chwani ama so.
Yeah.
Sasa heri wewe.
Na hiyo iko mwisho anakwambia itakupush like one week.
One week, yeah.
Na ametulia tu.
Sasa heri wewe. Sasa mimi kuna mwenye unampigia na kuambia ati hadi heri wewe hadi umepata hiyo credit yako ni call.
Wow.
Sasa una imagine sasa kama alikuwa taka ya mboga. Sasa hawezi kusaidia.
Nakwambia utanunua na hiyo. Ukiona uko na credit, pesa iko.
Bana.
Pesa iko.
Yeah, I remember there was a time manzi nimepitia shida.
Pesa iko.
So niko like acha ni call mzazi nimchapie.
Kuinama.
Hey jo, nikamwambia acha nipigie mzazi nisikie maneno itaenda aje hapa nitumie hadi something. I remember I called, akaanza kunipea shida zake.
Hivyo ndivyo kuna kwa Hivyo.
Yeah, ananipea niko na hivi, niko na hivi. So mimi nimempigia nisaidie, lakini sasa ananipea shida zake.
Hadi unamhurumia.
Utasaidia mzazi aje? So inabidi tu umelenga hiyo story, unatafuta rafiki yako hata akuokolee man. Ni mbaya.
Anakwambia hadi unamhurumia. We?
Eh.
Unasema we, tafadhali mimi.
Hmm?
Huku ni maombi tu tunakuombea mtoto wangu.
And then ukiwalk hapa kwa barabara hivi unapatana na comrade ako na GLE. Ametoa wapi GLE?
Kwani niko nchi ingine?
Si atu survive.
Niko Asia.
Eh? Eh, no.
Huku ni wapi?
Huku ni wapi tu yako bana?
Sasa hizo napigia Timo naambia, Timo usikii niokolee na 10 bob ya sukuma, na ananiambia hata mimi usikii sijakula kutoka juzi.
Nimefinyilia forex
Imekataa. Ama ananiambia ati sijui aviator imefanya zimeenda zote.
imekata.
Zote na kubet.
Ni ngumu, ni
Bana.
Kwanza betting mtu kama mimi imenikula sana.
ngumu.
Betting yani unapata umepata.
Lakini unaonekana.
Eh?
But kuna
I
Unaonekana.
Unakaa by the way, inakaa hivyo.
remember those
Anakaa.
kuna siku nimewekelewa.
But kuna watu unaweza waomba na wako nazo na wakatazi maji.
Ewa.
Na wako nazo.
Yeah. Yeah.
Imagine unasumbua mamako hadi anakusave mashida.
Hey, sahi mimi hata by the way kuna kitu najiambianga, si unaonanga time ya graduation familia inakujanga hapa na basi.
Wote.
Hey, tena wanashona kitenge na
Wanakuja wote.
Sahi ukikula shida umepigia anko. Anko si ati si wale anko walevi, ni ule anko anakuanga straight.
Eh,
Unaona huyu anaweza huyu unaona ako sana.
Ako safi unakujaga na kasuti na
Nini? Lakini sasa huyu anko mi sina kitu bwana, sina kitu. Lakini siku ya graduation atakutafuta hadi kwa unaona hiyo graduation list, anakutafuta make sure kijana wao ako hapo.
Wako kwa list.
Unashinda wao walikuwa wapi miaka 4 bwana?
Hapo nakusomea, mbona hukupata first class?
Ya mbona?
Mbona unapata second row sasa hivi? Ulikiza juu kwenye umepitia Ulifika wapi?
Wepo. Ulikuwepo. Eh, where were you?
Pesa.
Kwanza anko alifanya carpentry, sasa anakwambia nini?
Si ndio nilikuwa nawachapia wengine hata wanakanga nilikuwa nimepitia hapa man. Nikaa sisi ndo generation ya kwanza kwa familia yetu unapata.
Imagine. Wanashonesha kitenge, wanabeba food na ni mabuckets na
Wanabeba gari.
Yeah.
zote na kwanza hiyo ya kitenge, kwanza hiyo ya kitenge inauma.
Hadi wanatafuta place.
Wewe unakaa kwa na experience.
Kijiji
Kwani ushaiona mtu wenu?
Wewe hata ujione hadi wanaita pasta.
jamani.
Eh.
Juu ya kuwekelea mkono.
Ai, kwanza anakuja graduation.
Wekelewe mikono.
Eh.
Wachawi wasiroge. Uende mbali, ni kuenda kuenda kuenda.
Sasa hizo hadi after hapo bado kuna umana na shanganga rada.
Na wanakuja maombi.
Juu huwezi niambia umetoka graduation, hauwezi rudi kwenu. So inabidi tu uanze tu urudi tu tena uanze kuhustle tena.
Yeah. But kuna wao hurudi. I remember a friend of mine alinichapia aje, mimi usikii kwa wazazi. Hata niolewe, niko hapo.
Ai.
Niko hapo. Like naona kwake kama na hajajenga, naona ile nyumba ambayo unaambiangwa hii ni yako, hii kaa hapo. Ameoa na akaleta bibi yake hapo. Na like anategemea mzazi for food, like everything. So unapata hata huyu bibi yake anaenda kusaidia madhi wa boma kufanya shughuli ndogo ndogo.
Oh.
So mi nakuchapia kuna wase sahi ma comrades. Hadi sahi niko sure haizitoka kwa mzazi.
Wazazi.
So hata kuniambia after graduation nitapotea niende wapi?
Lakini kwa mzazi, hata ukikaa kwa mzazi, hata kutreat the same, hata kutreat tu vizuri hizo miezi za kwanza kwanza.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa maisha ikisonga
Yeah.
Anze kuambia what?
songa, anaanza kukuonyesha signs, hapa.
Unaona huyu
Kwani hujapata kitu? Tangu apply ile kazi ya walimu kwani bado hujapata kitu?
Jicho. Jicho tu inakwambia wewe.
Macho peke yake.
akwambii, lakini unaona hiyo macho hiyo.
Haka ka space
Hapana.
Nakuuliza tu maswali zingine.
kako.
Ai, ile application nilifanya wamesemaje? Bado bado. Oh.
Sijui kama experience nini ukitoka shule sasa ndio uende home. Ndio sasa hiyo day ya kufika kwa nyumba ndio sasa mamako anaanza kukwambia na umekonda Kimani.
Yeah.
Kwani huko unakula?
Yeah, ulikuwa yeah.
Hapo ni kama umeniguzia wangu.
Yeah. Yeah.
Umeguza.
Hapo ndipo.
Aya.
Ulikuwa zile pesa kwanza anakuuliza ni kama kuna pesa mingi. Zile pesa nilikuwa nakutumia huko sure, huko unazipeleka ulevi.
Mia. Hizo ni 200 kwa wiki. Unashangaa inashinda.
Wewe hata umeenda 200 sana, 100.
Yeah. Yeah.
100.
100.
Ai.
Sasa mimi
Sukuma, kitunguu, nyanya na mafuta ashakufanyia budget.
Na Royco cubes hiyo ni show.
I
Hapana,
Royco
remember
Royco cube. Cut off.
Alafu wazazi hawatakangi kuambiwa ati kitu imepanda.
Ai.
Yeah.
Yeye anachukuanga kitu na perspective ya ushago venye iko.
Ya ushago, ni ushago.
Yeah.
Ukijaribu kumwambia ati unga sijui imefika 200, anaanza kukuuliza kwani hiyo ni unga gani? Si huku tunasiaga na 30.
Tunasiaga kujia mahindi.
Sasa unashangaa
Ama anaanza kukuambia acha kupandisha class. Tukue tu class the same.
Yeah.
Acha tu kwa kishi yake msichana.
Naenda.
Kula grade 2.
Mahindi iko kwa wingi.
Kula grade 2.
Ai, mnakulanga kisiagi?
Ah, kwani wewe huwezi kula?
Sasa unajua na kama dem sometimes mna
Kwani unakuanga wapi comrade akipitishwa lami pikipiki?
mimi naona na kando naona akienda kando.
Kama amebeba mahindi gunia mzima. Si ndio?
Kwanza utoke saa hii ndio matime sasa.
Saa hii hatuwezi beba mchana.
Majioni jioni.
Oh.
Magidhaa.
You know, hata nimekuja hata hii story mlisema sijui mlienda mbali sana sijui after graduation. Talk about long holiday. Uko long holiday umechill, so umeona umeamka saa 5 yako, umeenda kukunywa chai. Sijui mzazi anatoanga wapi nyimbo. Naona nyimbo anazitwist. Naona hii wimbo inaendanga hivi lakini hii wimbo hapana.
Ni kama hiyo.
Naweza kuwa sijui yote lakini
Lakini wewe
Hapo
iendanga hivi.
unaona hapa.
Ana twist na sasa hii amekuja kupanguza panguza kameza. Unaweza pata umechota chai ukakuja ukaekelea hapa kibahati mbaya tu ikamwagika kiasi. So wewe ukajiambia, you know what, nikimaliza kukunywa hii chai yeah, out of nowhere anakuja anapanguza akiimba nyimbo hazieleweki.
Kia. Yeah.
Ni nyimbo ya kanisa lakini Kulingana vile ameitwist, ai, unaona hapana.
Nakwambia
Haifai.
For example,
unamwaga juu unaona huku vitu ziko, unaona
Hmm?
Oh, umeona?
ziko.
Imekuwa made me.
Mm?
Umeona maziwa ni kwa wingi huku.
Eh, ni kwa wingi iko na box.
Tunakamua kila saa.
Hiyo si yako, ni babako amenunua.
Hakuna kitu yako hapo so far. So, I was speaking to one of my friends juzi juzi hapa. Mzazi anamwambia, "Ah, hiyo ni aje? Acha tumuite Kinuthia. Yo Kinuthia, fika home, kuna kazi iko hapo inalipa 20K per month. 20K per month."
Pama.
So, wewe unajiona, ah, mzazi amenitafutia kazi ya 20K per month, so unajiambia ni aje?
Umefanya nini?
Wacha nifike. Unacheki, wacha nifike. Unaona immediately umefika. Mzazi anauliza mzazi kuhusu hiyo janta, anamwambia, wapi ile kazi? Usikie mzazi anamsaliti, anamwambia, ah, mambo ilienda hivi mrama, umefanya aje? Tafuta PDF za next semester. Sasa hii ni long holiday ya 4 months. Tafuta PDF za next semester. We revise revise.
Ai.
You know what happened?
Ai.
Huyu jamaa alienda kuniambia aje, ilikuwa inafika mahali nasikia kurudi huku Julai. Nasikia kurudi huku Julai juu mzazi amekwambia kaa chini, soma, ChatGPT iko, unaona ni wale wazazi wako hapa.
Juu.
Unapigia mzazi, yo Fadhila, usiniokolee hapo tu, so nishike data ya asemi hata ni ya kusoma juu sasa mzazi atajua ni ya kusoma. Mzazi ana respond 200 ya nini? Unanunua data uongee na nani? Na nani?
Na unafaa kuwa ukisoma.
Anasoma na nini sasa? Na kejani hakuna wifi.
Nashangaa.
So unaona wazazi at some point mimi naonanga inafikanga mahali watu wanatusaliti out of nowhere.
No way.
Mm.
Unashinda,
Imagine huyo mzee ndio siku ya graduation atakuja kama amevaa suti.
yeah.
Alafu anasimama mbele yako alafu anakushika hivi.
Hey, my son, my daughter.
My son. Alafu after hapo ende akapost.
Ni ile makofia.
Hey. Hey.
Natai.
Tulia.
Ah, kwanza hadi sijuangi hizo makoti wanatoanga wapi. Hizo makoti zinakuanga mzee sana.
Out of nowhere na Hmm? Hey.
Unajua mwana kijana.
Ni kama uko na experience.
Hiyo uliza mamake, atajua mahali zinakuanga.
Ushaipata? There was a time I was, kuna rafiki yangu hapa. Mi keja yangu manze unaiangalia hivi, unaona kitanda hapo, na gas, yani like literally haina anything. Enda kwa muri wako. Muri wako ako na sofa nne zimepangwa hivi.
Nne.
Nne. Like anaishi two bedroom, two bedroom, comrade.
Ai. Comrade. Ai.
Mko the same class, two bedroom. And then hiyo nyumba, mzee, hii keja unalipa mangapi? Mimi si mingi. Nalipanga that 6 per semester.
Uko like, he?
36K. Okay, 36K, wewe hata nyumba unaishi ni ya 10K, haina staff.
He? We?
Na hata ulibagain.
We?
Yeah.
Jesus.
And then
Hiyo ni rent yako ya nini semester tatu.
yeah, hii kitu, yeah, inakushikilia poa semester tatu.
1 2.
And then kitu inakushangaza kabisa, unaingia sasa kwa kitchen. Kitchen iko mahali coordinated. Si places hizi zetu ati unaweza pata unarusha gas hapo kesho.
Ambao kamegongelewa tuwili hapo.
Yeah. Yeye ako na place yake ya stock. Unapata stock imejaa hapo.
Naweza kuambia kwenye ametoanga do. Hizo do sasa.
So, manze.
Anakwambia ni God manzi. Ni God. Ni God.
Ako na screen kitu 72 inches.
Ai.
Kameza, meza nzuri nzuri hapo za glass mzee.
Na wewe yako.
So unashindwa, ulikosea wapi mahali?
Kuna watu wanapewa allowance.
Hey.
Yeah.
Kuna watu wanapewa allowance na wanabaiwa gari.
Yeah.
We?
Huwezi jua.
Actually kuna mtu najua anatumiwa 10K.
Whatever jini huyo mtu ndiye atakugongea kesho. Na ki BMW.
Manze.
Kwanza kuna boys fulani huku Chuka anakuanga na gari ya nini ya red.
Yeah.
Huyu jamaa hadi venye huwa anaringa akiwa ndani ya hiyo gari. Hadi mahali kuna bump tu atapeleka hivi hadi ile side nyingine ya barabara.
Ndio muone.
Alafu akate tena aende hadi ile side nyingine ya barabara ndio avuke bump. Like ai mi.
Alafu wengine kuna businesses na si business, businesses. Unapata pale ameweka FIFA, pale ako na ball, butchery.
Buchari.
Yaani ako na stuff nzuri, ako na hadi hoteli.
Ai.
Master.
Unapata hiyo hoteli. Yeah.
Hadi spa. Ai. Watu wamejipanga.
Na ukichunguza ni wale wasee, unapata fala iko dhadia. Dhadia, so unashinda hii dhadia imetoa wapi do manze?
Alafu ukimwangalia unaona tu huyu jamaa yani hafai kuwa na hizo do, ni mingi anafaa kuwa nazo.
Ni wewe, lakini shida utatoa wapi?
Ni mingi mazee.
But pia luck.
Ulitoa wapi hizo pesa?
Mimi naonanga pia kaa ni luck cause unapatanga kuna penye maybe source yake kuna mtu alijaribu ikafail.
Aha.
Juu si zote zinakuanga ati online vitu kama forex ni nini. Maybe hadi si wote wanapeangwa allowance. Wengine ni tu alianza tu kuhustle hustle kidogo kidogo. Kama anajituma kidogo kidogo. Wewe ulijituma lakini hujui venye tu
But acha nikwambie ukweli, kuna wengine tu wametoka zile high class.
Manze.
Obvious.
Kweli, obvious.
Walichanuka kitambo before waende huko.
Tunaongea na mtu anakwambia mimi ni mtoto MP.
Mtu ametoka group of school.
Mtoto MP, mtoto wa gavana.
Hapo ndo unaanza kujiletaleta close.
Yeah.
Hajui high school ni nini ukisema ati
Alisoma group of schools.
Alafu huyu ringa kwanza hadi ukijifanya tunataka kumkaribia ati akuwe rafiki yako.
Yeah. Imagine niko na yet another friend of mine.
Na wewe unajuana na watu.
Ah, mabeshte yako si wamekuwa wengi.
Mi manze unapata kwambia ni aje.
Na wote tu ni wa exam. Ehe.
Sikia tunaongea
Ungekuwa ushanunua gari mzee.
Wewe bana unalalisha wewe.
tuko hapa
Ungekuwa na
sasa unajaribu tu kujipush push kujipush push. Kuna mwingine, so tunaongea story hapa, namuuliza, hii kosi yetu nayo, attachment mnapanga aje? So tukiwa hapa tunaongea mambo na attachment, ananiambia hii mi naweza pata connections huko Sudan.
Ai, Sudan kuna vita.
Sudan si kuna refugee camp huko.
Natoa wapi connection?
Si chill.
Kuna
Refugee camp. Unaona kusaidia watu, yani ile attachment. So namuuliza, ehe, about that unafikiria aje? Nasikia mzee anakwambia hii hadi
Sudan.
Sasa mimi hadi naweza imagine. Mimi hadi kama niko maskini aje.
anakwambia ako na hadi passport.
Ai, kwani Sudan
Ako na passport.
Yaani mtoto wa MP aende Sudan.
passport? Ai.
Sikiza, ni attachment.
Ai.
Lazima apige hii attachment.
Okay.
Kwani shule inabagua? Wewe leta evidence ulikuwa attachment.
Bana mtoto wa MP hadi babangu angekuwa MP angekuwa ananiajiri kumvalisha viatu na kumvalisha koti.
Ah.
Sasa mimi nitoke hapa niende Sudan na mimi ni mtoto wa MP.
Sasa unajua buda, hii ni attachment. Shule inahitaji ulete
Eti
Na si babangu atasaini na waambie alikuwa kwa ofisi yangu.
assign. Si shule zote ni we.
wewe ina depend na
MP.
So hadi wewe hata sijakupatia the big thing.
Lakini kuna connection.
Hii Sudan ilikuwa example. Ananichapia ni aje? Hiyo sikia hadi sifai kuwa Kenya. Sifai kuwa Australia. Kibahati mbaya
eti watu wetu wote wako straight, ni mimi tu.
sikia sistangu ndo alipelekwa.
Ndio.
Nikabidi tu nimechill Kenya.
Lakini
Na ni ako na evidence, si ati anakuchapia jaba, anakuonyesha ndo hii saa, ndo hii passport, kila kitu ilikuwa imepangwa, but at the end of the day sistangu ndo ilibidi apelekwe, mimi niachwe. Uko like mnafanya nini na huyu jamaa class moja?
wanajua kubrag. Wanajua kubrag.
Hadi sijaona msee, sijaona wasee wako na doa wanakujanga class. Hadi kama watakuja class watakaa viti za nyuma. Sasa hapo eh
Wanakuja the last people. Show off. Kiatu nimedunga ni mpya, ni ya jana.
Wanaingia kila mtu aone.
Na kuna kale ka confidence.
Mm?
Anakuja amevaa tu earpods anakaa pale hivyo.
Ana chill tu.
Anavuruta kiti. Akiona ni kama mjona vizuri.
Alafu mzee
Krrr. Alafu anafanya
But si wote.
ndo anakaa.
Lakini wanakuanga low key.
Kuna wengine ukuwa wamechill. Kuna wengine wakuwa wamechill tu.
Na niaje mademu napendanga watu kao.
mna
Si pesa.
Watu wanaenda.
Manze hujui
Pesa.
aje.
Sasa unajua kuna mademu wangapi ndio muende?
pesa yawa.
Hauogopi magonjwa bana.
Si bora pesa.
So nyinyi hamtambui uko na una date mademu wangapi unatambua do.
Pesa.
Lakini pesa inaongea.
At some point kuna vile unaweza anza unataka pesa lakini bado unaogopa. Lakini hiyo pesa ndo imekupush. Si ati hatuogopi lakini pesa.
Ai, yenyewe ni pesa.
Mm?
Mimi naweza agree na hawa juu kuna place naishi. So kulikuwa na badi. Badi.
Wewe wapi kwenye tutajua hapa wapi?
Serious.
Ai.
Hapo mahali mnajua kulikuwa ID, acha niseme lakini.
Badi anakaa mngoni.
Tuchi. Aya. Cheki.
Huko landmark.
Landmark.
Ai.
Kulikuwa na badi. Let me tell you the truth. Kuna mabeshte zangu nachapianga hii story. Unacheki gari EGLE inakuja yule dem. Inakuja inabaki wako nje. Unaona mwanaume mkubwa. Yeye ametoka tu kwa gari amedungia, anakuja anaingia kwa dem, wanatoka na dem ameng'ara. Sasa hivi ka Friday Friday hivi kitu saa 6, saa 7. Ameng'ara. Wanatoka watu unaona tu ukitoka hivi unaona EGL niliacha hapa haiko. Na si kitu ime happen once, twice, ni kitu ime happen tangu niko 1.1 tu nashuhudia. Let me tell you the truth.
Uje malikuwa na luck there.
Ni ukweli. Hawa watu wamewekwa na pesa.
Muda nikaa anakuanga secret admirer. Hadi kutoka first year hadi saa hii bado unachungulia.
Sasa hii alihama, si unaelewa watu wako na standard.
So useme usaidiwe.
Sema bana, usiache.
Wewe tu nikaa ulikuwa unamdai tu. Si uko zile za
Shida ni venye utamweka. Kuna watu, kuna mademu penda kuwekwa high class. Sasa mimi nitawezana na hii maneno kweli? Mimi mtoto wa farmer.
Lakini kujibonga.
Mi hadi nashangaa vile ulikuwa unamuona hiyo time exactly.
Like aje ama wewe ni
Aje.
Chill.
DCI kiplani.
No, si DCI. Kuna vitu zingine uhappen, uko kwako umechill, una acha nichukue kiti nijisunde
Ai.
Ai, hapana we.
hapa.
Una tuenjoy bana.
Ah, maybe alikuwa amemstalk.
By the way, hiyo sasa hiyo ni ukweli, hiyo na tuambie
Jamani.
Maybe.
hivyo, iko hivyo.
Kuna venye.
Ama alikuwa ameanzisha talking stage, akaanza kuona kuna gari
Ulikuwa unamstalk.
Cheki, mi acha nisidanganyane.
imepakiwa.
Mi nitaongea ukweli. Unaona ule mwanaume isipokuwa niliona kuna vyenye kuna competition. Usikii mimi ningejituma, lakini sasa
Bas.
Oh, sasa
shida ni
Bas.
ungesema hivyo.
Shida ni pesa.
Ungesema hivyo. Ungesema tu hivyo instead of
do. Huwezi jipeleka kwa mwanaume ako na GLE manze, huwezi jikompare na
Going here and there.
Eh, hapo na huko.
huyu. So inabidi tu umechill uone kama hata, but oh, acha tu.
Eh.
Na wewe uko na gari gani?
Futsubishi.
Mitsubishi.
Sasa utakuwa una
Ai, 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 ai.
hii kitu ni mbaya.
Eh.
Nini mzee?
Ah, imagine.
Sasa kwanza unaona kale ka aspect ka ukipata help ndio una replace viatu.
Umepita.
Ana replace magari zake.
Nashangaa mbona Crocs. Kuna zile Crocs zimetokea ziko na nini ile iko juu.
Ziko side moja hivi.
Balenciaga.
Balance yako unamuuliza rada anasema ati niko na mabagi sasa zifagie vumbi. Kumbe ni kutembea kijana.
Unapata hadi viatu za huyu jamaa mostly zinakaa hivi.
Ziko na ango fulani hivi.
Sasa watu wanatoka miguu inaendaga hivi.
Zai, zai, zai.
Futsubishi.
Cheki, but tusidanganyane. Hamjapata watu kama hao, kwani nyinyi mnaishi wapi?
Wako bado tuangaliangi daily kama
Wako.
Bado tuangalia tushazoea ni life.
wewe.
Sasa wewe unaangalia daily daily una keep records.
Una
Si una accept una do.
Mzee, kuna vitu zingine by the way, kuna
Ama unaona ni kama kuna siku atasota. Hata wai sota, utaishi tu kuwa hivyo.
Siwezi.
usikii kuna siku fulani amekam like mlango yake ika ile side inashikilianga ukuta na mlango kakatika. So like ikakuwa kwangu haizipata source of electricity. So
Sema kweli kulikuwa sola, ilikuwa sola.
no, kwake like huwezi unaona, sijui kama mnanipata. So ikabidi sijui ile stuff ya kuchomelea ile akaleta ikakuwa source ni kwangu. I remember alinipea simu akaniambia, yo, fanyaje, kuna hii kitu inanyonya units ngapi? So mi nikaita fundi kando nikamshow, fundi, hii kitu nyonya sana. Akaniambia, ah, hii kitu haiwezi nyonya 1 unit, haiwezi kuchomelea.
Nyonya au stima.
So nikamchapia ni aje, mi huyu dem akanishow, nikashow huyu dem ni huyo badi, nahitaji kitu 1 unit 2 units hivi. Imagine out of kumwambia hivyo alinipea simu yake akaniambia, you know, paste number nikupatie ununue direct wewe mwenyewe. Out of nowhere mi, okay, mi nikaweka wanchwani. And then mimi sasa mi niko like acha niweke chwani wenyewe nisimgonge sana juu si ni 2.5. Alichukua akachange akaweka 150. And then akaweka pin akanipea message ni confirm kama ni jina yangu. So kunipea simu, buda, balance hata HELB yangu manze haifiki.
Kona balance.
HELB yangu ya semester 4 uiunganishe hivi haifiki.
Zimefika so.
Ati so kai watu wako na doku nje like who literally hata wewe mniambie sawa, mimi nilikuwa secret admirer wake, itafika aje niende nimwambie yenyewe mimi kuna vyenye sawa, na umecheki M-Pesa pekee yako yangu sasa isipokuwa hiyo wanchoni amenitumia hapa.
Tu so. Maybe yako low. Wewe enda ujiongee.
Ah, haiwezi, haiwezi.
Na hiyo wanchoni kupata na fuliza.
Dem akona do.
Bana. So at the end of the day tusidanganyane. Kuna watu tu ile lifestyle yenye unatamani lakini wewe hautawahi fika.
Na mimi ingine madem ni gani? Mnajua mnawezanga aje kumark ama mnajua jamaa ako na do?
By that, yeah.
Unasema aje jamaa ako na do, wacha nijaribu kumpress. Kwanza kama ni wa plot yenu ama
Hata si lazima discover wa blue. So na tu assume mimi naishi Landmark.
yote.
Yeye anaweza toka a discover mtu anaishi tuseme Lunats. Hiyo distance they don't distance doesn't determine. Watajua, wataspot her out.
Sijuangi by the way.
Hebu mtuchapie.
Mnawezanga aje kumpress jamaa?
Ni kama ni talent.
Eh?
Iko kwa damu.
Ni kama ni talent iko
Iko damu. Like sasa unione mimi kesho niko na GLE sasa. Timu wa leo. Unaona sasa yeye amesota. Kesho uko na do. Si kuna
usikii haiwezi.
Mtu ako na pesa tunamuona.
Haiwezi. Tunamjua, tunamjua. Sasa we.
Sasa mimi nakaa pesa.
Anasema kesho nasema nasema
Hakuna kusema. Hatusemi.
Mseme na nani?
Wewe unasema na nani?
Mseme na nani?
Wamesema vizuri sana. Wanaona tu mtu mimi nakaa pesa.
Si unasikia nakwambia unakaa mashilingi.
nakuja na coin.
Coins.
Haya.
Like
I don't know. Hata mi siwezi explain juu hata mi sijui, lakini tu unaona yes, huyu Timo manze.
Unajipata. Na wewe mna feel aje?
Lakini unakuwa umemuonaona kwa masiku. Mtu tu unamuona.
Huwezi judge mtu hivyo tu hivyo.
Nani ata approach mwingine?
Ita depend.
Unangojanga.
Kuna venye dem anaweza tuseme dem ameona mtu ako na pesa.
Aone.
Yeye ndo anamtaka huyo mtu, lakini atajiweka in a way that ikae huyo mtu ndiye anamtaka.
Ah.
Hivyo.
Inaitangwa handkerchief method.
Anapita pita hadi amuone.
Hiyo sasa.
Hiyo.
Hii ni ile tunawacheki pale kwa TV.
Mnavaa vizuri, mna
TV show.
Karibu tu unaangusha kasimu.
Hivyo na kufaint
Si unamteka na
anaziona.
kabisa, unasikia unajua hapo ndipo.
Unajifanya umenotice.
Sasa ukiweza pata msee ako na do saa hii, sasa iseme sasa mna meet leo. Sasa ni sleepover. Budget yako inakuanga ukiingia hapo utoke na budget ya pesa ngapi?
Ita depend. Unaona sasa ukishafika.
Na sasa huyu kijana ameuma nje. Lakini ako na do. Ya tuweke hiyo aspect kwanza. Jamaa ameuma nje.
Ameuma nje kiaje?
Like wewe si type yako, si type yako. Unajua unapatana na jamaa ako na do na ni type yako, unaweza hadi kama nikatie tuingiane ni sawa. Lakini sasa huyu yako out.
Lakini unajua kuna wale matajiri kabisa na kuna wale tutajiri tu.
Sasa unajua aje?
I don't know venye mtu ana, siwezi sema venye mtu anajuanga, but mkikaa tu venye anaongea, venye tu masimu masimu kila wakati.
Simu mingi mingi.
Masimu masimu, oh.
Ati ni ya
Anaripsi
Ka 50 kaliingia, hiyo sijui nini na manguo zijafika hivyo, like masimu simu, unajua okay, hapo ni kamili.
Hapa kuna kichele.
Hapo kuna kakitu.
Hapa, eh?
Eh?
Hapo kama si ka 50,
Sasa ukienda sleepover unajua
60.
Anachota kuchota.
ni kama
Kuchota tu kuchota.
Eh.
Kwanza unakuwa na mashida, mara madhe amegonjeka. Oh, nyumba hujalipa hata umeshafungiwa.
Wifi iliisha.
Kila kitu inakuwa tu ni shida. Unasikia tu amekwambia.
Unajua mademu. Sasa unajua si ndio tunaumia sana juu mademu wako na do ni rare sana. Mi siwezi pata like hadi naombanga ni siku gani nitaipata msee anani.
Like wasichana wako na pesa lakini hawaonyeshi.
Lakini mademu siku hizi saya yeah.
Ile sasa msichana hawezi kuja aanze kufanya.
Sasa nyinyi juu mnataka kuonyeshana sana, tunawaambia come here.
No.
Tunajua hiyo kazi.
Come, come.
Tunajua kunyonya hiyo pesa.
Kujeni, tunawanyonya, mnanyonyeka vizuri.
Ukimpeleka club
Karibu
anabebea tu anafanya
karibu, usicheze na sisi. Hii gender.
Anything for money.
Ai.
Wa?
Unajua msichana huwa anaonyesha, huwa ana spend pesa kwa mtu anapenda.
Okay.
Dem akupendi huwezi shinda ati anashinda nakuletea eti baby shika yogurt, baby shika viatu.
Ati haiwezi. Usikie haiwezi.
Haiwezi.
Ati baby nimekuletea gift.
Ati nimekuletea gift.
Hautaiona.
Kama anakupenda ndo ataspend kwako.
Hautaiona.
Si tu wasichana wananga pesa.
Kumbe mnakuwa
Wako nazo.
Wako nazo wanakanyagianga.
Matu umenunua ngapi?
umebaiwa ngapi wewe yogurt?
Cheki
Yogurt umebaiwa ngapi?
mimi acha ni watu naona wakinunuliwa.
Hakuna, hakuna.
Unacheki unapata umechill hivi, unapata huyo msee umechill tu na msee hapa ka Timo tumechill hapa, and then out of nowhere nasikia, "Oh Timo, acha simu yako imepasuka screen ya na huko na do ya so, acha nikupatie 1500 ukaundiwe simu."
Hiyo natamani.
Uko like, "What? 1500 out of, yeah, nimecheck kwa sababu ukifanyiwa hivyo out of well, ni hata acheki yogurt ni nini, simu anaundiwa simu, si simu ndio unapata ufundi anaweza unda 19, mwingine 21. So unapata huyo boy azikosa kafoso. Imagine dem out of no 1500 ndio hii.
By the way, ukipenda, unapendanga.
Kuna watu kuwa hivyo.
Lakini ya mtu unampenda. Hata unaweza danganya mzazi akutumie pesa
Yeah, sisi yeah.
Ni ukweli.
umtumie.
Nimeona.
Wanakuanga. Ni nyinyi
Usijaribu.
Mtu unapenda.
hamjaipata, nyinyi.
Usijaribu wewe.
Hamjapata mtu watu wana
Hamjaipata.
Eh?
Sasa
pesa.
Tafuteni.
kama huyo ameishi kutafuta sugar mami for like kutoka tukiwa first year bado anatafuta sugar mami. Tutaipata wasichana lini wasichana wanado?
Bana.
Dem hawezi kubuyia hata switi ya 10 bob kama hataki kubuyia. Hata kubuyia.
Na si eti ni pesa hana.
Ako nazo.
Pesa ziko.
Unayo.
Nasikia kwanza nyinyi mademu mnakuanga na do sana. Ni venye like most of girls wanakuanga na pesa. Ni venye mnakuanga tu mmezikazia.
Wanakuanga nazo.
Unapata hadi dem anavaa nguo moja lakini ako na kichele.
Wacha aitwe na baba kama mtu fulani. Kadrip kanatokea hapo.
Bana. Ya.
Ndio poverty.
Makope zinaenda ting. Ukifungua macho karibu zikupige flash.
Noma.
Screenshot.
Na kawigi wewe.
Mkienda kufanya tu lap dance.
Kazi tu ni hivi.
Hivi, alafu mkienda pale mnakuwa na kale katabia.
Na makucha.
Nakuma.
Makucha.
Nakuma.
Makucha.
Lazima waone, unaona tu ni
Na sasa huyo dem ametoka. Na sasa huyo dem ametoka Githurai.
lazima waone.
Bana. Kwanza
Akiom kazi yake ni kusaidia baba yake katakata mboga.
kuna siku fulani nilikuwa napitia pitia IG and then so unaonanga hizi show analetanga, nasema blind date.
Eh.
So unaona huyu mwanaume wamepatana na dem, wakasema kuna kitambo unafunganga, so wakaonana.
Lalana.
So udem alianza na ngoso, kizungu ili flow hivi. So at some point ikakuwa huyu mwanaume kuna mahali ilifika akaanza kuact ni kama si umesema, umesikia wamesema wanaonanga mtu ako na pesa. So udem nika realize, hey, huyu msee ni msoto. Out of nowhere, imagine, out of nowhere alianza kuongea Kiswahili.
Dem.
Udem out of nowhere, ni dem alikuja tu akiongea English. Alianza kuongea Kiswahili out of nowhere.
Atamuona.
Akaanza after ameona huyu jamaa ni kama hana kichele. Imagine alianza kuongea Kiswahili. Then out of nowhere wakiinteract interact hivi. So nakumbuka huyu mwanaume akamuuliza, "Kizungu imeenda wapi? Kizungu imeenda?" You know, out of nowhere kumbe kuchunguza chunguza huyu dem kumbe sijui ametoka hizi ni side za Gikomba.
Uko ya
Huyu mwanaume akamuuliza, "Haya, na venye ulianza na ngoso, kumbe umetoka Gikomba."
Muthurwa.
So niko like, enyewe mademu set standards high. Unaona hii Kiswahili haikuwa out of nowhere iti imekuwa.
There's something I want to understand about nyi wasichana. Utapata mi niko broke. Every time nataka uniongeleshe. Every time nataka attention yako, you are like, kuna mahali naenda, kuna mahali nafaa kukimbia, kuna mahali nimeshikana, sijasoma na niko na cuts. Like una DM ni magretics, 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 ni kama anajuanga tu uta DM na anajuanga tu utakuwa tu ni kama unamtaka.
Na
Nasi.
kugrey siku mbili hata kai.
Una imagine
Alafu mnapata nguvu ya kuongezea.
Wewe kitu
ume send message ati "Hi, good morning," ata reply jioni ati "Good morning" tu.
kwani yako vizuri aje? Like kunaye naweza hata alikuwa na yeah, yes, mimi ni yangu sasa anapiga
Hiyo ni yako hiyo. Sema hiyo ni yako. Oh, ya. Unaanza kusema na wewe.
Oh, yeah.
after 2 days, after 2 days, after 2 days na sijui utakume, sasa huyu amekaa tu hivi akaona reply. So unajua mlianzana Monday, so amereply kitu tuseme Wednesday. So unashindwa huyu kutoka juzi leo ndio reply na sijui nini uniingia. Nita reply after 3 minutes.
Wewe.
Mimi sijui najaribu kukataa, lakini kitu tu inanituma, inaniambia ingia tena.
Si.
Na after 3 minutes sasa yako online, lakini ata reply tena sasa majio.
So wewe uone utakui.
Wadau, sijui kama mshaikuwa kama mimi. Naweza pata sometimes unajifinyilia kutokula ndio utumie pesa place ingine. For example, wifi inaisha na hii wifi ina cost kitu 2500. Sijui kuna time ishaifika mimi nikakasirika tu out of nowhere, nikalipa hii wifi nikakanja. Sijui kama mnajipata situation kaa yangu.
Wifi na njaa.
Heri acha nikuwe na wifi nisikae offline, but kukula nitajua, kukula itajisort. Sijui kama mna
Ah, sisi labda sisi sasa hawa wako na do. Sasa unaweza jipata kwa
Ah, usituingililie hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
ai, unaweza inama juu ya net
Fiti.
Juu ya nguo,
Eh.
Si net peke yake,
manguo.
au manguo.
nguo, viatu, kusonga.
Oh, yeah.
But at least unajua kuna ule mtu unajua huyu lakini usitoka.
Eh, lazima kuingilia.
So sasa swali ni moja, hiyo chakula unakuanga umepiga hesabu itatoka wapi? Hiyo food.
Unajua vizuri, unajua kuna watu like unavaa vizuri unatokea, maybe unaenda kwa club unajua lazima hapo mbaba.
Itajileta.
Nitatoka na katati. So unajua tu
30 Gs.
Hey, wewe ni mgori aje?
Ah, lakini usiseme ni mimi.
Yeah.
Okay, sawa.
Amepeana example.
Usini example.
Okay.
Unajua Maria naona sitaki mimi kuambiwa.
Tunakuwa tunarada. Okay.
So unaweza pata kuna watu wanavaa vizuri, unajinyima, unabuy kanguo kazuri kenye kanateka mtu. And then unajipeleka hapo hivyo kwa club. Unajua tu ukienda tu hapo hivyo, hata kama hakuna kitu unanunua, hata kama tuseme ni kasoda, but unajua at the end lazima tu utarudisha more, hata more yenye ulinunua nayo nguo.
Wow.
Yeah.
Nyinyi mnaishi the life.
Napenda hiyo.
Yaani tu una budgetia 30, 30 na siku moja.
Wako hata 50, wewe unafikiria 30, kuna watu wanafikiria hata 50.
Correct.
Unajua kuna zile maklab za matajiri.
Mhm.
Zile maklab tu ukienda unaona tu majiri. Magari tu zimepangwa hapo, unajua hao tu ni matajiri.
Hapa ukosi kitu.
So huwezi ingia huku unakaa mbaya.
Eh.
Lazima utengeneze hivi kidogo, ununue tufurumba
Mm.
Mm. Ole.
Unaingia nayo, ukiingia tu hivi, unataka kamoja, tuseme 50 hata 60 hata 70.
Nywele. Hey.
Haya, ama hata tuseme analewa anakutolea hata 100.
Lakini
Hai.
Unamwambia akupe simu, unambebea simu yake kidogo hivi amekuwa mlevi, unamwambia yeye kapini nini nini,
Yeah, unaona?
Mhm.
unabonyeza.
Lakini si in most scenarios lazima utalipa.
Sio hivi.
Lazima utalipa in most scenarios.
Eh, sababu.
Utalipa, lakini kuna wale wajanja.
Mhm.
Madem.
Kuna wajanja.
Hai.
Hao wenye watalipa ni wenye sasa ndo wanaingia kazi. Sijasema ni mimi.
Mhm.
Sijui kwa nini mnaniangalia hivyo ni kama ni mimi.
Ah, zi.
Tuna focus.
Tuna focus tu.
No.
Venye hiyo riba yako ina flow.
Hiyo focus.
Hiyo riba yako ina flow.
Hapana. Lakini unaingia unapata like kuna wale wenye ndo wanajifunza.
Okay.
Mhm.
Hao ndo lazima watalipia. Lakini kuna wale wenye wanajua hiyo kazi.
Mhm.
Unaona tu ameweka kamchele. Si mshaingia room. Si hata unaona kama hizi ma movies nini nini, unaenda tu unamwekea kamchele hivi kidogo analala.
Yeah.
Tuseme simu ameweka kama fingerprints na unaguzisha tu, unajitolea pesa unajiwekea na mtaonana hivyo.
Unajiweka, unajigusa.
Anaenda hivyo na huwezi mkumbuka.
Unaishia na do.
Unaenda na 100K.
Aya, nasema aje ni kubaya kumekauka. Of course kuna demu ambao umekauka. Kuna huyu mmoja mwenye ako na do lakini anakaza. Huyu anataka umpe mechi huyu. Huyu kuna venye anataka.
Wako.
Sasa una living na aje? Juu unajua huyu kama leo akispend na wewe mingi sana labda 10. Lakini juu hutaki kumpoteza. Sasa una mwingine na unataka kesho bado mpatane. Unajua huwezi mwekea mchele leo. Ukimwekea mchele leo na kesho.
Lakini kama utaki unaweza mwambia ati before sasa hiyo mfanye hivyo akuwekee nusu.
Hawezi.
Ah.
Unaweza jitoa na hiyo nusu useme ah, tutakuja siku ingine.
Hiyo nusu inaweza kupush push.
Deposit, eh.
Mwambia nusu focus.
Inaweza kupande mwingine.
Inaweza kupush push at least ndo ukipata next time.
Akuwekee nusu then unatafuta njia tu.
Unatafuta sijui unanyesha sijui nini nini.
Eh.
My excuse.
Lakini mtu wangu
Hapa. Unaingia wewe uko tu hapo ume nyekee 20, nyekee 20 sina. Lakini mimi nimelalisha ka 50 kangu kwa
tuniwekea sukuma.
Unaweza date broke guy at the same time unaingia club kutafuta wanaume.
M-Shwari.
Yeah.
Kama nampenda.
Unapenda huyu jamaa na amesota.
Na yeye akuwa anajua.
Sasa hapo
Hapo ndo
Sasa hapo
inakuwa
ngumu.
hawezi kubali.
Hauwezi mwambia.
Kuwa kisirani.
Lazima tu unajificha jificha nini nini.
Unamwambia
Na leo unatafutia sisi.
unamwambia uko kwa rafiki yako ati nimeenda kwa rafiki na unaenda unaambia rafiki yako akikuuliza mwambie tuko na wewe.
Wa
Walai. Kai.
Ukiuliza useme tuko na wewe unaenda.
na hizi pesa haziwezi fanya mkuwe nini, mkuwe enticed kudate wanaume wako na domu, achane na hao maboy.
At some point inaweza. But kuna
Sometimes unapata
Unaweza, but kuna kale umeweka.
venye unapenda mtu huwezi mwacha, lakini sasa hatuna pesa.
Mm.
So wewe hauna pesa na ni mimi unategemea, so unataka tufanye aje?
Unajua nasikianga
So inakupush tu uende ukatafute.
na ule ukipata na jamaa mfika, mimi nikipatana na jamaa sako na du. Sasa tuachane na ubaba mbaba sasa. Uko na boy wako amesota, si ndio? Umeenda sherehe. Ukutana sana jamaa mwingine kama Fodhi ama msiamaliza, anakaa fiti.
Mhm.
Uwezi achana huyu boy wako juu kijana.
Tukiwa naye kwa club.
Ah ah, hamko na boy wako.
Oh.
Boy wako kwa mtaa, si ndio?
Na unampenda ama?
Unampenda. Basi sasa umeenda party ndio utafute do. Si ndio? Alafu ukutane na huyu jamaa kwa klabu, huyu jamaa ako na do vizuri. Hauwezi acha huyu boy juu huyu jamaa.
Ah ah.
Si huyu jamaa anakaa
Hauwezi, lakini sasa
Watabaki
fiti.
utakuwa
wawili.
Wewe mimi
unajifanya tu huko lakini hauko.
Hauko.
nakaa fiti. Mimi niko na do. Nakuuliza mama unataka nini?
Hatukatai, hatukatai.
Lakini unakaa vizuri lakini hatukupendi, hatukupendi.
Nakwambia
Walai.
Si ni pesa yako tunatumia.
Kwa hivyo ni hadi amwangaliangi look.
Tunataka pesa.
Weka tusimame.
amwangalia looks.
Most likely amwangaliangi look.
Like azi
Si mambo ya tina looks nini nini.
Na kuna kijana wa mtu ako mahali anatumia ma makeup.
Pesa.
Bana.
Si looks. Swali ni unanitreat aje kama dem?
amwangalia kwanza tutu nini?
Mhm.
Bas na kutreat vizuri lakini najua na uko na mpoa.
Hiyo ndo
Mimi nataka.
Lakini hata kama
Hapo ndo unasikianga cheating.
Sasa hiyo.
Kujinyonga nini nini.
Mhm.
Juu mimi siwezi acha mtu wangu na mimi najua nimekuja kwako juu nataka pesa na wewe unanipenda. So mimi niko kwako juu nataka pesa, wewe na wewe unataka mapenzi. So hatuko the same group.
So unakuanga sawa, umesema huwezi acha huyu boy kwa huyu mwanaume. Huyu boys mkwani mmekubaliana na yeye ati wewe enda udate tule tupate pesa.
Atajua
Hata
Zi.
aje.
okay.
Hawezi mwambia basi unaona feelings
Hapo ndo unaweka ma
Aya,
zake.
fingerprint kama
turudi.
Wa?
30 kwa simu.
Okay, turudi on our side, sawa. Mimi tu assume mimi na date, sawa. Unapata kuna msee unapata ana date lakini out of nowhere amepata mama. Sawa? Huyu mama hawajuani na udem. Wewe na wewe kama boy, mimi ni boy, sitakuja niambie udem na date mumama, si ndio? So out of nowhere kitu kinirambe, udem ajue niko na mumama, out of nowhere tu aanze kutaka ku break up, kunikasirikia. Yet hii pesa nimekuwa kupewa na mumama, nimekuwa nikimtreat poa na mbona mnakuanga hivyo ikikuja side yetu?
Wewe unaweza furahia kama ni wewe?
Mhm.
Mato, unaweza furahia?
Okay, mimi acha nisikudanganye.
Obvious huwezi.
Cheki, acha nisikudanganye.
Huwezi.
Lazima
Ingekuwa mimi niko into a relationship na nimesota, naona sina do kabisa.
Ndivyo yako pana
Na manzi yangu kana mubaba na anatoa kichele. Imagine mimi nitakwambia ni aje, fanya hivi. Na mimi
Kuna tofauti ya mbaba na boys.
Zi boys ni
Kuna jamaa kama Bena, angalia venye Bena anakaa.
Ah.
boys, hiyo ni personal.
Hiyo siwezi kubali.
Boys ni personal, lakini
Oh.
Hiyo mi sidhani inaweza.
mubaba but mbona? Okay, mbona unawaside?
Haiwezi. Hauwezi kosa kuwa jealous.
Mm.
You can't, hauwezi kosa.
Like, mtu unapenda usiku.
Eti anaenda wiki moja na uko tu sawa, ati juu anatoa pesa.
Alafu naniambia umpe hiyo kitu.
Na mimi aya, what if mimi niende wiki moja?
Haiwezi.
Kwa wewe umenifanya hivyo na mimi nikae hivi nione mama ameniambia Mato, na kuchukua Thursday nikurudishe Tuesday.
Hiyo
Utafeel aje?
Lazima kukuwe na jealous.
Lazima usikie vibaya.
Lazima usikie hata kama unatoa
wewe unakaa hujui
Kama
tu.
kupenda wewe.
unapenda huyo mtu,
Lazima
What if you agree?
Oh, kwa hivyo unaweza enda.
Sawa, what if agree?
Hakuwezi kuwa na agreement kama hiyo.
Ngoja.
Lazima
Umekataa.
Mi naona it's better tu remain tu ni secret, ni secret.
mta-agree lakini
Wewe hujui kama niko na mbabas na mimi sijui kama uko na mama.
But at the end of the day lazima itajulikana juu kuna most circumstances wenye nimepatana nao wamejulikana. Na madem
Ikijulikana.
Sasa imeisha.
ndio hukuwa na reaction juu sana, anakasirika, oh, huku una spend quality time na mimi. Yet hata hizi pesa huko unatumia vizuri na mimi. Yet hizi pesa nimepewa na mumama, nilikuwa nampeleka shopping ya anything.
But
Anataka nampea anything. So mimi nikaamua acha nijiongee ukweli, niseme hii pesa mimi hutoa wapi? Nikuje nikwambie, mbona ukasirike?
lazima mtu akasirike
Utakasirika.
Lazima kukuwe na hiyo kifeeling.
aje.
Eh?
How?
Mtakasirishana lakini bado mtarudi tena msolve, mseme tu mambo.
Yeah, so
Kama ni yote cheaters.
Lakini kutakuwa na mambo mingi hapo katikati.
what if to solve na ni agree cheki.
Katikati eh.
Mimi sitaki kuacha kichele. Si acha niendelee kufanya maneno huku.
Wewe ni fala.
Alafu ati mimi ni fala.
Juu udem atakuacha.
Basi wewe sawa.
Juu yeye ako na pesa anatoa do.
Wacha Timo, unaweza sema nimeacha lakini uendelee tu lakini umejificha.
Timo.
Ile sasa unatafuta new tactics. Unajificha ile like una try kuficha.
But kitu moja mniambie kama ni ukweli. Mwanaume akipata attention inakuanga more evident kuliko dem. Like dem anaweza kucheza, huu uone ako sawa na kusmailia. Na saizi ako na baba, but wewe saizi umemwambia sasa nimeachana na mama, but ule mama atakupea attention. Kuna venye itaanza kukudrive huko. Hadi kama unapenda huyo dem aje. So kuna venye ata note, but can no ni expert. Au anaweza na nayo, but wewe uwezani nayo. Kuna extent uwezani nayo, ata note.
Matoto uwezani na.
Uwezani nayo, usikie. Kuna extent uwezani nayo.
Yaani ile aspect ya tia nimetextiwa na dem na dem yangu ako hapa karibu. Hai, inakuanga feeling nyingine mzuri sana.
Kuna kale ka feel, wanaume tunakuanga more easily dragged to someone. Kwanza juu sisi tunatakanga attention. Like sisi wewe unaweza penda tu dem juu anakupenda, anafanya feel safe. Unaona? Yeah, but dem anaweza kupenda juu uko na pesa na akupende cause maybe ya game. Vitu mingi, unaona? Ni mnakuwa na vitu mingi but sisi tu ni kuwa safe. So imagine mama anakuweka vizuri. Mama unaenda kwake anakuambia kama baba, ai hujakula nyama, nyama ya saa 4 ndio hii. Kula. Hujakunywa tuende tulewe kidogo. Like sasa bibi yako akiwa hapo ni kisirani. Unajua tu mapenzi mzuri lazima mkosane. Kila bibi yako ni kisirani, kisirani. Nataka kuniambia attention itaenda kwa huyu mama.
So tuongee ukweli nyinyi. At the end of the day, mimi nimeamua niko na udem, sitaki kumwacha. Lakini huyu mama ananiweka poa pia. So at the end of the day mnataka kuniambia nyinyi kama dem haitafika siku mseme Mato, si unaleta kitu kwa on the table. Endelea.
Hapana.
Hamwezi?
Inaweza fika mahali kama ni mimi for example mimi. Sasa umeniambia uko na mama na anakupea pesa.
Okay.
Lazima huyu mama ajue uko na demu, ajue uko na mimi. Hiyo ikue hivyo.
By the way, kuna ujua.
Ajue uko na demu. Kama ajui itakuwa mbaya.
But mi naona
Lakini wanakuanga wao, wanakuanga jealous na wao.
Lakini inafaa ajue uko na demu.
Unajua nao wanatakanga wahakikishe kuna kitu wanakuwin. Kuna kitu nafanyiaga kijana kenye msichana yake zimpea si pesa.
Mi naona the moment dem amejua uko na mama hadi atatafuta mtu.
Okay.
Yeah,
Eh,
Eh, ndio kweli eh.
kama revenge.
mkuwe equal.
Unaweza ujue unataka kulipisha wewe na hadi wewe unaenda hivyo sawa dimi.
Atataka kulipisha. Akishajua tuko na mamazi, hadi ile story ati akuja kwambia ati endelea, wewe tu jua hapo hadi wewe.
Sasa imagine hadi kama wewe ni dem, assume tu wewe ni dem, boy wako anapelekwa Zanzibar.
Hakuna.
Uko tu hapa ati naongojea tu atatuma kichele sema tu.
So amwezi fanya mutual agreement.
Unapata hadi anaweza kuwa hadi ana date senator ako mahali na wewe una date tu madhe ati juu ako na wholesale ya kuuza maziwa.
Haiwezi kuwa agreement.
So Bena, ni wewe
Yeye anakuangushia kiseneta hapo.
huwezi fanya mutual agreement na manzi yako mseme we date tu mbaba.
Siwezi. Hiyo stuff siwezi.
Haiwezi. Haiwezi.
Siwezi.
Haiwezi, hiyo ina apply tu kwako mato.
Si kuna kichele hapa kwa meza.
Ah, ah,
Ai, hakuna.
Ai, hiyo ni yako tu.
haiwezi.
Hmm? And
Imagine.
Unless kama hiyo ya flow.
then si
Mkiwa na flow
Eh, kama
anajua
nyinyi wawili hiyo mko.
hiyo ya flow.
like yeah.
Okay, mi nasikia kumsupport kama sasa kuna pesa. Mimi tuseme sasa niko na mbaba, yeye ako na mama.
Yeah.
Ai.
Si tuko na pesa ama yeye ako na mama na mama ajue ako na dem.
Hiyo ni equal.
Ama yeye ako na
Wewe si uko na
Nyinyi
mama,
mbaba.
mmeleta visonono sasa nyinyi.
tuseme sasa for example.
Sasa juu sasa unataka kuniambia wewe huyu mama si mama mbona amekuweka?
Visonono gani?
Ndio umsatisfy.
Fanya maneno.
Haya, huyu anataka mbaba, ako na mbaba.
Okay.
Unataka kuniambia atakuwa loyal kila siku.
Lakini si lazima mimi nikuwe na mbaba. Sasa tuseme si amesema ako na mama, tukuwe na agreement.
Yeah.
Akikuja niambia ako na mama, obvious nitasikia vibaya.
Yeah, thank you for
Nitasikia hiyo ni obvious nitasikia vibaya. Lakini sasa tuseme kuna pesa. Sisi wasichana tunataka tu pesa. Si nakubali, lakini huyo mama ajue ako na dem. Si ati kila saa ati unambeba anaenda anakaa na yeye wiki mzima.
Okay.
I kind of ina make sense.
Yeah.
Kuna hii part ingine still.
Yeah. Gani?
Dem yako na mbaba, si ndio?
Yeah.
Na wewe sasa mkiagree alikuwa amekwambia je, wewe uende tu doko hiyo mama wako na mimi niende kwa babazi wangu. But hakuna kitu tunafanya. Like unaona? But wewe as per time unasonga na notice, wewe una satisfy mama mzee sana. Na yeye amekuwa kikazia mzee, unajua umesikia watu wajanja au wanajua venye unaweza handle hadi wa baba kawa watatu.
But
Huyu leo ni ananipea 50 alafu mzee anaenda tafute mwingine, but wewe umestick na ule mmoja, si ndio? Ikifika pahali utaanza kumsatisfy, si ndio? Au demu yako unataka kuniambia hata kweli. Hata kuwa tista aende kwa huyu.
kuna madem, cheki, kuna madem hawatakangi kusatisfy hao wa baba. Niko very sure.
Na anajua una
Kweli uongo? Si ni kweli? Kuna hao watakaa chini waseme huyu anataka nifanyie hivi, siwezi. Atakaa chini tu afanye. Mimi niko sure hata
but si ana attention yako. Hiyo time yenye anafaa kuwa na yeye unakokuuma mama.
sikia, aukai na huyu, sikai na huyu mama the whole day ama the whole week.
But
Sawa? Kuna kitu iko hapa. Mimi niko sure. So umesema the other hand nikisatisfy this one, my girlfriend ataenda kusatisfy the other. Niko sure si mademu wote wanaweza fanya hivyo. Ni ukweli. Hiyo ni fact. Hakuna siku itafika hata kama ni revenge, si msha agree mkamwambia mimi acha niende kwa huyu. Si wote. So kuna hao watafanya hivyo, but kuna wengine watakaa chini waone no.
Yeah.
It doesn't make any sense. Revenge gani? At the end of the day kuna kitu inakuja on the table. So me I think kwangu unaweza work na mumama
Na dema wako na mbaba.
na dema work na huyu mbaba for some time mpate Bena mi please niko sahi naweza fanya hivi.
What? Wewe basi unatambua situationship.
Mi place niko Bena maybe nyinyi mko sawa, but mi place imenifikisha naweza kaa chini
Yeah. Juu ni ka situationship hiyo.
Maybe.
niweke hivyo tunaweza balance an agreement, lakini for some time kuna contract nasema nita chill for some 6 months pekee.
Lakini usikia mwezi jituma.
Hadi kulala kitanda moja inakuanga vibaya.
Na nani? Na nani?
Kulala kitanda moja na mtu unajua huyu kesho anaamka aende kwa mbabazi wake.
Aende kwa mama.
Ai
But si kila siku.
Na unaenda kwa mama wako.
zi bana.
But si kila siku.
Ai.
Wengi huchukuana on weekends.
Acha nikuulize Mato.
Sasa imagine.
Okay.
Sasa mimi aspect yangu mimi na wewe kulala like kuendelea kuwa pamoja na hakuna kitu tuna provide kwa nyumba. Wewe unaenda unatafuta pesa zako na mimi
Yeah, ndio
Tuna
naenda natafuta pesa zangu.
nasema.
provide.
Kama ni story na sex, mbaba anakupatia sex na wewe mama anakupatia sex. Mbona tuendelee kukaa pamoja?
Yeah.
The reason mi kitu naweza sema hivyo ni the reason because nimekwambia vizuri nikianza 95% madem hawezi satisfy the other partner.
Thank you. Thank you. Ai.
Niko sure. No, ulizia niko sure hata kukuwa na do. So by the way, wababazi wengi intention yao ikuangi kufanya hiyo maneno. Wengi ukuwa tu at least kukuwa na second partner mwenye atawafunza the previous.
Kushika nyash.
No, enda uchunguze. Mwenye ataonyesha what their wives walikuwa wanafanya in their 20s. Niko sure wengi hukuwa hivyo. Mimi nataka huyu tukae na yeye and treat, yeah, for company. Usiende na mentality ya wengi wanakuanga wameendea. No. Kuna wenye wanakuanga tu but yeah, mimi hata ni ukweli, ni fact.
Yaani unawatetea.
Atakuwa ameenda na the reason, cheki.
Mwanaume hadi 70, hiyo kitu ina
Huyu ni No, si wote.
Yaani haya
Okay, acha. Kuna wao usema aje, mimi nataka huyu for company. Mbona hamjui hizi stuff?
tikampani na anakupea 50 Gs.
Yeah.
Wako.
Wako, by the way. Nimekwambia si wote wanakuanga after hiyo kitu inakuanga tu.
Ai, labda kama imekatwa bana.
No.
Labda kama yuko.
No, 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 no. Cheki, kuna ukua hivyo, ukua hivyo.
Amerika.
Wengine
Then hata ukatae kukubali.
Kwanza unaongelelea age gani kwa
Ni
Eh, unajua pia age gap ina determine.
wanaume?
Kama ni ka 70 tunaelewa, ka 70 ka 60
Unaongelelea age gani kwa wanaume?
Ni
iko sawa.
Hii ni 40 50. Inaweza kuwa
40 yako sawa.
No, 40.
40 yako hadi 60 yako sawa.
No, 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 40. 40.
mmeshindia ako sawa, ako sawa, mnajuaje? Mko hapo.
Ako sawa.
Okay, nyi mtuambie sasa.
Ehe.
Tuambie.
40 ako sawa. 40 hata ana qualify kukuwa boyfriend, si mbaya.
Yeah.
Na 60?
Yeah.
Unajua flow.
Na 60?
Wow.
Sasa 60 hapo ndio anaanza mbaba hapo. 60, 70.
So 40 ni kijana.
Lakini 40 ni boyfriend, kijana mdogo.
Yeah, huyo amechangamka.
Aya.
Ako sawa.
Ah,
Yeah.
Na kama
sisi ndio tulikuwa different hapa.
Eh?
Tuache tuseme hivyo Ben.
Ati ana nini?
Acha tuseme basi sisi mimi na Ben ndio sisi ndio tulikuwa place different. Sisi tulikuwa kwa 60s akiongea. But sasa sisi tulikuwa kwa 40s. But sasa unaona yeye amesema 40 ni boyfriend.
40 ni kijana mdogo.
Umesikia 40 ni boyfriend?
40 ni boyfriend ukiwa na miaka 18.
Si
Ama 20, pe bao. Bao ama 25. Hiyo ni 15.
25 ana date 40.
Eh, hiyo ni boyfriend.
Na 60. Si wazee wababas ni hadi 80.
Cheki, kuna wale wa baba.
we.
Au ni wa company.
Ni bena kuna kitu hujanipata.
Yule wa company.
Yeah, exactly.
Yule anafanyia tu hivi.
Huyo ni company. Yeah, eh.
Wakudigidigi. Wakudigidigi kuingia kwa nyumba.
Huyo ni wa kuchill.
Na mwa mwa.
Tudevu kidogo.
Unamshika tu kitambi kidogo, ako sawa.
So Ben, huwezi niambia, huwezi kubali manzi yako aende kama huyo. Huwezi niambia.
But hatuwezi kuwa pamoja.
Mbona?
Ukiendea mbabas tunaachana.
Mbona?
Mbona?
Sioni bana, sioni need.
You ski
Na wewe kama una kakitu.
Si mimi nakaa tu
yeah.
Na naleta pesa.
kama venye siko, mimi nakaa
Na naleta pesa.
Unajua
tu kama sasa labda sasa tukue marafiki.
wanasemanga maskini atakufa akiwa maskini, juu afikiri.
We?
Gani?
Tajiri
hapana, mbona hiyo fikra ya kukuwa na baba na mama tu ndio mmefikiria? Kuna vitu mingi za kufanya, unatafuta pesa.
gani? Ni wangapi wamefanya hivyo akakuwa hivyo?
Yeah, baby.
Au umejaribu? Mbona unatumia example ya wengine?
So wewe unajua huyu kutoka kitambo anatakanga mama.
Eh, that's why anatetea hivi.
Sasa anataka atafute dem.
Mbona umekuja kumsupport tu?
Anatetea hivi hivi.
Unaona tu ni kama
Sasa anataka atafute dem mwenye.
Ah ah, sisi ndio tulikuwa tunaelewa Flo. Flo alikuwa anamaanisha 40 ni boyfriend.
40 ni mdogo.
Ni mdogo, na sisi tulikuwa tunaona boy 40 ni mbaba.
Eh.
So that's why aspect yake alikuwa anatetea hivyo. But huyu achana huyu.
Huyu ni wa mama, huyu hadi alisema
Huyu ni mama.
Anataka mama.
anataka wa mama. Eh.
Oh.
But sasa unajua sasa yeye anataka kunini, anataka kuargue that akiweza hadi pata mama na apate kadem karembo anaweza wa handle wote based on amepatia dem yake nini chance ya kutafuta mbabas.
Kuexplore baba.
So yeye ni aspect yake.
Lakini si mi naona si lazima kama the boyfriend ako na mbaba. Sasa tuseme tuna date na huyu ako na mama. Mi si lazima nikuwe na mbaba. Si ana provide na tumeongea.
Yeah. Thank you. Thank you.
But
Tumeongea.
That's the thing. That's the thing.
sawa, aya, sasa tuongee kama wanaume, sawa, si ndio?
Okay. Yeah.
Huoni kama wewe mentality yako itachange because wewe kila siku una depend, you are dependent na unafaa kuwa independent. Huoni hapo unalalisha. Sasa mwanaume kuna miaka inafika, ukianza kulelewa zaidi na mama, by the time inafika that wewe sasa ushaanza kumachua.
Sasa tuseme ameenda kwa huyo mama, si anampea pesa, anaweza kuja anifungulie biashara ama afungue biashara yake yenye mimi nitaicontrol.
Yeah.
Si pesa iko, sasa tumeanza kupata pesa, alafu sasa pesa ikiisha, pesa kuna mali inafikanga pesa
Alafu pia, yeah.
Labda useme hivyo juu huko, lakini akiwa peke yake
inaisha.
Sikia, no, Timo,
anakuanga fala. Anakuwa fala.
Nyi muelewane
kuna kitu
Ah,
sasa.
sikia.
Nyi muelewane.
ah.
Sikia hii stuff yangu.
Mm.
Kuna wale, kuna kitu wanasema kuhusu kufungua biashara ni nini.
Hauwezi kama peke yako.
Ah, sikia, no. Let me nani?
Wewe bila dem. Wewe bila dem.
Ah,
Ah, huyu hawezi kufungua biashara. Wapi?
Nyi muelewane, si una feel tu unaweza handle mamas wakati demu yako anaweza tafuta mbabas.
Huyu labda anunue kinyozi.
Na wewe una feel anaweza tafuta mbabas na feel tu uko comfortable.
Unajua pesa itoshangi.
Bora yake ana provide. Mimi na feel uzito bana.
Cheki, kuna wale wa babas fulani. Hata nikupe example na wamama.
Wewe tetee.
Kuna wale wa mama fulani, unapata huyu mumama bwanake ameenda kama Russia. Vita ya jeshi.
Eh.
Obvious hawezi enda kukaa milele. Unapata after maybe a 6 months amerudi. So hiyo time amerudi, tuseme ako huko for one month, uendelee kuendelea huko. Wewe unatoka unaenda because you are keeping that lady company. So since Bwanake amerudi, wewe rudi huku.
But sikia vile anaiweka 6 month na 1 month company ya demu yako.
No, ni ukweli.
That makes sense.
Ni ukweli.
That makes sense.
Kuna wengine pia utapata ameenda mboka place fulani, but haizi manage kurudi. So huyu mama ananitegemea mimi ni keep company time huyu hayuko. So inamaanisha si kitu long lasting.
Sawa, basi tuseme hivi basi. Wewe uko sawa ukiwa na ina depend basi ni demu gani uko na yeye. Kuna demu basi ukiwa na yeye, yeye anakuambia wewe enda tu nyanywe tu, wewe kuja tupige sherehe. Tupige sherehe.
Haya, niko na swali important. What if in this case hatuangalii age? Mimi na Timo, mi sina do, but Timo ako na do. Na Timo anataka manzi yangu. Sawa.
Yeah.
So like uangalie uone Timo ako na do. Yani kunaweza kuwa na hiyo aspect ya ati unaenda kwa Timo kuchukua do ulete kwangu.
Itakuwa ngumu.
Sisi wote ni macomrades sawa. Mimi niko na do, Ben hana do, lakini Ben ni mtu wako. Na mimi niko na interest kwa sasa this time si umenimark. Ndio nimekumark.
Nani ako na do? Yani ana provide.
Mimi niko na do, na nimekumark na sijui kama uko na do. Mimi sitaki kujua uko na boy.
Juu wewe ndio unanitaka, nitakukubali lakini hatajua. Sasa tunatumia pesa yako, bado niko na huyu.
Eh.
Sasa unatoa hapo unapeleka hapo.
Eh, huyu asijue.
Mm.
Si wewe ndio unanitaka, si mimi nakutaka. Sasa nakutumia tu juu mimi sina feeling.
Alafu sasa juu ukipenda mtu unaweza mprovide na mtu.
Eh,
Mm, namprovidea.
What?
But mimi nikiwa huyo kijana maskini yani, mimi naweza
Mi natoka hadi day one. Nikijua unanicheat, ai.
Utajua aje?
huwezi jua, utajua aje?
Huwezi jua.
lakini watu ni sharp. Hawa watu ni sharp.
Unatushtua. So tuendelee tu na hiyo situation venye iko.
Yeah.
Kama unagongewa tu endelee kugongewa.
Bana.
Hautajua. In the first place utajua. Na ukijua ni too late, too late.
Na je, aspect ya wote wako na do. Ben ako na do na Timo ako na do. Na ni dem. Timo anakupenda na Ben anakupenda.
Si unaendea huyu mwenye unapenda wewe.
Mm.
Mwenye wewe roho yako ina.
Hiyo ni
Kwani wewe huku unaocha kina Mali Cruz hizo vipindi
So do ndio kila kitu.
Hizo ni nini hizo?
hizo Cheki.
Wewe unaona? Sasa hizi ni nini?
No, hamko mnaocha hizi vipindi za Citizen za saa 2 huko tukiwa class 4 kina Mali Cruz.
Ai. Ndio maana unataka mama. Juu sasa unaona sisi tunatafuta pesa.
Buda.
Baadaye kwani mlikuwa mnaocha nini mkiwa watoto nyinyi?
wewe ulikuwa na watch soaps.
Vitu bana.
Kwani
Yeah, hizo.
So pope wewe.
Kulikuwa na Mali Cruz anapenda huyu, lakini kuna huyu anapenda Mali Cruz. So Mali Cruz anachagua mmoja wao na alienda kuchagua mmoja huyu na watu wako na do.
Yenyewe tunakuelewa.
Wote wako na do.
Watu wako na do lakini so mimi naonanga
Bado huko si huko.
Huyu jamaa kama angekuwa na do, hii chuka tungekuwa mahali pabaya sana. Ni venye sasa ana, sasa naye Mungu alijua akakuweka mahali pake.
Kazi kwake. Ndio maana nataka mama. Anyways, for that it was a very amazing episode. Tutapatana tena. We still got more to talk about manze.
Yeah.
Lakini tumejibamba na najua pia mtabambika. Don't forget to subscribe, to comment, like and share. It was a very good episode. Till next time, adios.